Naam, uhali gani mdau mfuatiliaji wetu wa Fety Media popote pale ulipo, tunakushukuru kwa kutenga muda wako kwa ajili ya muda wako kutuchagua sisi Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuzipata habari kutoka sehemu mbalimbali, sehemu tofauti tofauti. Nikizungumza sehemu tofauti tofauti, ndugu zangu, sizungumzii mikoa tu iliyoko Tanzania, lakini pia ninazungumzia Afrika Mashariki, Afrika Kusini, ya Magharibi na Afrika, South Africa. Ndugu zanguni, leo nimekuja na big news kutoka West Side. Cha msingi tu ni wewe kutupa sikio lako, kutenga muda wako mpaka tamati, ili mradi tu kapata kujinyakulia mawili matatu kutoka huko West Side ya Afrika. Na nimetoka kabisa nchini Nigeria. Kama unajua sasa hivi Nigeria inatuwakilisha Afrika, inatutambulisha Afrika kutokana na juhudi, kutokana na effort wanazozitumia katika kupushi mziki wao. Na licha ya hapo tu wamekuwa ni watu ambao ni rahisi kueleweka sana katika nchi ya Marekani na nchi zingine kama UK na sehemu zingine mbalimbali. Sijajua ni kwa nini hii imekakaaje, sijui pengine ni kuhusiana na muziki wao au ni mambo fulani ambao sasa ndipo nakwambia watu wako vizuri kwenye upande huo hapo au investment. So cha msingi tu ukitaka kujua mengi zaidi ni kuambatana sisi sambamba kabisa. Nikukumbushe kusubscribe, kuturn on notification, kushare links kwa marafiki zako. Wapate kuijua Fety Media, then wa join, tupate kuwa a lot of people ambao tunakuwa tunaifuatilia, tunaitegea sikio, tunaiangalia Fety Media bila shida yoyote. Tuwe pamoja tu kwa sababu kuna mengi makubwa yanakuja. Na leo humu ndani siko peke yangu kama kawaida, as our usual, niko na mwenzangu hapa Justin, tutakuletea habari hii ndani zaidi ikimuhusisha au ikihusiana na msanii huyu baada ya kuperform katika arena kubwa yenye almost wanakuambia 20,000 people kwenye hiyo arena 20,000, zaidi ya watu 20,000 akiwa ana perform, lakini kuna kitu ambacho kwa kimejitokeza katikati ya show ambacho kikaja kushusha hadhi au kikaja kufanya show isitazamwe sana kuliko kile kitu ambacho kimejitokeza katikati ya show. Na si mwingine hapa namzungumzia Asake, ni msanii kutoka Nigeria kule ambaye amefanya mengi mazuri, na tumeona hata baadhi ya artists from Tanzania wamekuwa wakicopy something from him, kama Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye alikuwa anakopi kopi vitu vingi sana kutoka kwa Asake, uvaaji, mapozi fulani ya picha, lakini sio mbaya kwa sababu alikuwa na copy zeni anaongeza thamani kwa upande wake. So msanii huyo bwana kwa siku ya jana amepata kuzua gumzo kubwa sana mtandaoni baada ya show ambayo alikuwa anaifanya kule Canada. Kuitika watu walikuwa wengi sana, lakini kuna kitu tu ambacho kilikuwa kimejibua katikati ya show. Yani ilikuwa imetokea watu au unaweza kusema fans wa Asake kumuona Asake akiwa katikati ya watu wengine. Mbele wanamuona Asake akiperform, lakini katikati pia wanamuona ni Asake, which is kilikuwa kimewachanganya wengi sana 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 sana. Hiyo inamaanisha kwamba alikuwa ni mtu ambaye anafanana na Asake. Na Asake baada ya kuona tu tukio hilo hapa akaamua stop kwanza, then bodyguard na nini wakaamua wamtoe yule Asake feki, au unasema naweza kusema copy ya Asake. Ukiangalia kikweli wamefanana sana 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 sana, huwezi kutofautisha kabisa. Utofauti ni kwamba yule alikuwa yuko stejini official na mwingine alikuwa yuko kwa mashabiki ambako walikuwa wamekaa wakiangalia show moja kwa moja. Niko na mwenzangu hapa, tutakwenda kudadavua habari hii ndani zaidi, lakini vile vile what if ikaja kuhappen in Bongo, nadhani je, mashabiki ndio wataacha kumfuatilia yule OG Diamond Platnumz au Alikiba na kufocus kwa yule ambaye anafanana sana na hao watu wawili. Niko na mwenzangu hapa, ungana na sisi mpaka tamati. Bro, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Mimi nasemaje?
Kama kawa, Mungu anasaidia. Yeah.
Kwanza kabisa una lipi la kuambia wadau wa Fety Media ambao wametuchagua toka Fety Media inaanza mpaka hapa tupofikia?
Ah, mimi binafsi la kuambia ni kwamba wasisahau kusubscribe hapo chini, watabonyeza maandishi mekundu ama alama ya kengele notification, ili waweze kuwa wa kwanza zaidi kupata habari zetu, kwa sababu tuna habari za uhakika, zenye quality na zenye ubora zaidi kuliko sehemu yoyote. Yeah.
Bana, big news ambayo tumeamka nayo asubuhi ya leo, ukiangalia tuko katika hali fulani ya wanakwambia masika wenye watu wa hali ya hewa kipu mamvua mvua kidogo na nini. Tumeamka na habari ambayo imechekesha wengi, imefurahisha wengi baada ya hiyo show ambayo imefanya Canada Asake, kopi wa Asake akawa amesababisha show ishindwe show watu washindwe kumtizama yule OG Asake na kwenda kumvamia Asake mpya mpaka akapata kutolewa hapo ukumbini. Unadhani hii imekaaje?
Mimi nadhani walikosea kwa sababu yule mtu pia kujifananisha na mtu ama kufanana na mtu na ina maana yeye amejiona kama amefanana naye na mpaka inafika stage anamkopi hadi mavazi manini. Kwa hiyo ni pale itakiwa waonyeshe love ya kutosha, wamchukue wamweke stejini, aperform naye stage moja, atajisikia vizuri sana kuliko kumtoa. Yeah.
Unadhani kuna kipi ambacho walikiona kama timu ya Asake OG kwamba kuna kitu kitamisi hapa, huyu mtu tukimuintroduce hapa stejini, that's why akaamua wamtoe kabisa nje ya ukumbi?
Pale waliona kwamba kama mtu anashabikiwa huko afu ana perform huko inakuwa ni session. Sasa pale wenyewe walichokosea ingebidi wamchukue wapande naye stejini, wapige naye show pamoja, kwa sababu naye pia ana mashabiki zake ukichanganya naye, kwa sababu yeye anapata mashabiki kupitia yule. Kwa hiyo ingekuwa kitu kimoja pale, na maana angepata kitu kizuri sana pale stejini, kwa sababu show ni ya siku moja tu, atapiga ataondoka. Angeonyesha love ya kutosha na wangeendelea kumkubali zaidi.
Kwanza nini, kwa nini Wanigeria wamekuwa ni watu fulani ambao kwenye upande wa masuala ya pesa huwa wataka kabisa mchezo yani. Ukinani ile papa inahusika. Kwanza ni kwa nini yani wamembania mpaka kijana huyu hapa ambaye anafanana kabisa yani copy, kwa sababu hata wewe ukimwangalia unaona kabisa Asake huyu hapa. Kibongobongo akija kwamba watangaza kwamba Asake ako na show, alafu akimleta yule mtu moja kwa moja utakuwa na maswali mengi kujiuliza, jamani ndio huyu.
Mimi nadhani labda wenyewe wanahisi kama wanaharibu kazi, kwa sababu labda wanahisi pengine labda kuna siku yule jamaa atakuja atapiga show kama yeye show.
Kwa aibu brand.
Na hiyo ishaitokea, Alikiba mwenyewe ashaongea kwamba kuna msanii ashaipiga show kupitia yeye. Yaani ile jinsi ambavyo anaimba nini wanamfananisha, maana kwa wanafanana. Yeye kaenda kapiga, yeye kuenda anakuta mbona Alikiba alikuja juzi hapa kupiga show. Alikiba kuja juzi, mimi ndo Alikiba. Sasa yeye anazungumzia kipindi hicho ilikuwa hamna masuala si ya ma TV mengi nini, zile kanda zile. Si unajua sasa ile kanda ndio kama kuangalia ni mimi si ndio huyu hapo kwenye picha ndio kwa wamemgundua. Kwa hiyo labda pengine wenyewe watahisi kitu kama hicho kinaweza kikatokea, labda anaweza kaenda sehemu akapiga show. Yeah, sijajua, lakini kwa maono yao wao, ila mimi binafsi yani mfano ndo mimi ningekuwa Asake ningemuita yule jamaa mbele stejini, ningeperform naye. Kwani kuperform naye shilingi ngapi? Asake ni msanii mkubwa sana duniani. Yeah.
Kwa nadhani kibongobongo ikitokea situation kama hii, wanadhani je, mafans wa yule msanii, let's say tumweke Diamond Platnumz pale juu, then huku chini tunakutana na fake Diamond Platnumz, tushaona wengi tu. Unadhani je, hawa mashabiki wa Diamond kweli watazidi watafocus huyu aliyeko huku chini na kuachana na yule kule ambaye yuko juu? Au unadhani bongo kwenye unaniua bado hatujafikia? Na ukiangalia show ilikuwa imefanyika nasema nje ya Nigeria, sio Nigeria, iko Canada kabisa huko, nchi za wenzetu.
Kitu kama hicho vinatokeaga hivyo, unajua Mungu tu anaweza akakunyoshea tu nyota yako tu ikang'aa siku hiyo yani. Unajua.